Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajillah. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya lugha katika kitabu hiki cha kwanza, darsa ya 12, sehemu ya mazoezi. Yaqulu sahibu alkitab tamarin, mazoezi. Katika darsa hii mazoezi yamegawanywa katika sehemu kuu nne, yani kuna zoezi la kwanza, zoezi la pili, zoezi la tatu na zoezi la nne, lakini pia kuna zoezi la tano. Zoezi la nne si zoezi bali ni kama mazingatio tu. Mazoezi hasa ni mazoezi matano au mazoezi manne kwa matano. Anasema mwenye kitabu, iqra waktub, soma na andika. Soma yani chukua mazoezi ya kusoma, kadhalika waktub, na chukua mazoezi ya kuandika. Namba moja au as-sualu al-awwal, suali la kwanza anasema kaifa haluka ya abi, kaifa haluka ya abi, vipi hali yako ewe baba yangu. Kaifa haluka, kaifa haluka ya abi, vipi hali yako ewe baba yangu. Kaifa haluki ya ummi, as-sualu thani, kaifa haluki ya ummi, vipi hali yako ewe mama yangu. Kaifa haluki, angalia kaifa haluka alipokuwa akimuuliza baba yake, kaifa haluki alipokuwa anamuuliza mama yake. Kaifa haluka ya abi, kaifa haluka ya abi, kaifa haluki ya ummi, kaifa haluki ya ummi. Aina ibnuka ya, aina ibnuki ya Zainabu, dhahaba ila almasjidi. Aina ibnuki ya Zainabu, dhahaba ila almasjid, yupo wapi mwanao wa kiume ewe Zainab? Amekwenda msikitini. Aina ibnuki ya Zainabu, dhahaba ila almasjid. Aina bintuki ya Amina, yupo wapi binti yako ewe Amina? Dhahabat ila almadrasa, amekwenda shule. Aina bintuki ya Amina, yupo wapi binti yako ewe Amina? Dhahabat ila almadrasa, amekwenda shule. Kwa hiyo zingatia vile zile alama za kike. Kwa mfano ulipokuwa ukimzungumzisha mwanamke kwa kumwambia aina bintu ki, kwa sababu unayemsemesha na uliyemwelekea ni mwanamke, kaf ya mukhataba utaitia kasra, inaitwa kaful mukhataba au dhamirul mukhataba, ambayo ni kaf utaitia kasra. Kaf ambayo imekaa sehemu ya anti. Kaifa aina bintu anti, aina bintu anti, yuko wapi binti wa wewe? Kwa hiyo baada ya kusema yupo wapi binti wa wewe, unasema aina bintuki, unaweka kafu pale ambayo ni dhamirun muttasilun, dhamiri iliyoungana, mabniyun ala kasri, kwa sababu imeungana kwa kutaka kumsemesha mwanamke. Dhahabat ila almadrasa, kama ni nafsi ya tatu, kwa hiyo kitendo chake cha madhi kitakuwa kinaishiliwa au kinahitimishwa na taa mwisho wake, tena taa yenye sukun ikiwa mbele hakuna herufi yoyote ambayo ina sukun. Dhahabat ila almadrasa, amekwenda shule. Liman hadhihi saatu aljamila, ni ya nani hii saa nzuri? Liman hadhihi saatu aljamila, ni ya nani hii saa nzuri? Ahiya laki ya Fatima, je hiyo ni yako e Fatima? Ahiya laki ya Fatima, je hiyo ni yako e Fatima? Naam, ndiyo. Hiya li, hiyo saa ni yangu, maana inamilikiwa na mimi. Ahiya laki ya Fatima, je hiyo ni yako ya Fatima? Naam, ndiyo. Hiya li, hiyo ni yangu mimi, kwa maana ni kimilikiwa changu. Ahadha qala muka ya Muhammadu, no, qalamuka sio qalamuki, kwa sababu unayezungumza naye ni Muhammad. Ahadha qalamuka ya Muhammadu, je hii ni kalamu yako e Muhammad? La, hapana. Hadha qalamuka anta, dhamiru arrafi'i litakid, kama mnakumbuka dhamiru arrafi'i litakid. Hadha qalamuka anta, hii ni kalamu yako wewe. Hadha qalamuka ya Muhammad, je hii ni kalamu yako e Muhammad? La, hapana. Hadha qalamuka anta, hii ni kalamu yako wewe. Tilka sayaratu aljamilatu allati kharajat al'ana min almadrasati lilmudiri. Tilka sayaratu aljamilatu allati kharajat al'ana min almadrasati lilmudiri. Tilka sayaratu aljamilatu allati kharajat al'ana min almadrasati lilmudiri, ile gari nzuri ambayo imetoka sasa hivi kutoka shule ni ya mudiri.
Au lile gari zuri ambalo limetoka sasa hivi kutoka shule la mudiri. Kwa hiyo mahali shahid, angalia neno allati na neno kharajat. Ilikuwa ta iwe na sukuni, lakini kwa vile mbele kuna al, hatutaweza kuweka sukuni, tutaweka kasra. Kharajatil ana badala ya kuwa kharajat, kharajat haiwezekani, utasema kharajatil ana, utaitia kasra. A anta muhandisun ya akhi? La, ana tabibun. Je, wewe ni injinia ewe kaka yangu? Hapana, mimi ni daktari. A anta muhandisun ya akhi? La, ana tabibun. Je, wewe ni injinia ewe kaka yangu? Hapana, mimi ni daktari. A anti, a anta, a anti, a anti tabibatun ya ukhti? Je, wewe ni daktari wa kike ewe dada yangu? La, hapana, ana mudarrisatun, mimi ni mwalimu. Huwezi kusema ana madrasatun kwa sababu siyaqul kalami wa alfadhul dalalati zinakataa. Anti tabiba, anti tabibatun ya ukhti? La, ana mudarrisatun, mimi ni mwalimu. التمرين الثاني، zoezi la pili. اقرأ كل جملة من الجمل الآتية ثم اقرأها أخرى بعد تغيير المنادى كما هو موضح في المثال. Anasema اقرأ، soma كل jumlatin min aljumal alatiyati, soma kila sentensi kutokana na sentensi zifuatazo. Thumma qra'aha, kisha soma ukhra, mara nyingine, baada taghyiri almunada, baada ya kumbadilisha yule mwenye kuitwa, kama huwa muwadhahun fil mithal, kama ilivyokuwa wazi katika mfano. Mithalu, mfano. Aina qalamuka ya abi, ipo wapi kalamu yako e baba yangu? Munada ni yule alikuja baada ya ya. Munada ni jina lililokuja baada ya ya harfu nida, na kinachokuja baada ya ya kinaitwa munada. Allahumma inni as'aluka min fadli. Aina aqlamuka ya abi, aina aqlamuki ya ummi. Katika baadhi ya chapa imeandika aina qalamuka, sawa sawa, aina qalamuki ya ummi. Unapogeuza Allahumma inni as'aluka min fadli. Kwa hiyo aina qalamuka ya abi, ipo wapi kalamu yako e baba yangu? Kama utakuwa unamuita mama utasema aina qalamuki ya ummi, ipo wapi kalamu yako e mama yangu? Allahumma inni as'aluka min fadli. Aina abaituka ya ustadhi, ipo wapi nyumba yako e mwalimu wangu? Aina baituka, aina baituka ya ustadhi. Kwa hiyo kama unamwambia mwalimu wa kike utasema aina baituki ya ustadhati. Allahumma inni as'aluka min fadli. Ahadha ad-daftaru laka ya Ali, ahadha ad-daftaru laki ya Fatima. Min aina anta ya akhi, min aina anti ya ukhti. Aina abuka ya Khalidu. Allahumma inni as'aluka min fadli. Aina abuki ya Khadija. A anta maridun ya khali, ya khali. A anta maridun ya khali. A anti maridatun ya khalati. Khal tumesema ni mama, ni mjomba, ndugu yake mama. Ndugu yake mama wa kiume anaitwa khal, na ndugu yake mama wa kike anaitwa khala. Kwa hiyo anta maridun ya khali. Allahumma inni as'aluka min fadli. A anta maridun ya khali, je, wewe ni mgonjwa ewe mjomba yangu, mjomba wangu? A anti maridatun ya khalati, je, wewe ni mgonjwa ewe mama yangu mdogo? Aina bintuka ya ammi, aina bintuka ya ammi. Allahumma inni as'aluka min fadli. Aina bintuka ya ammi, yupo wapi binti yako ewe ammi, ewe ammi yangu? Aina bintuki ya ammati, wapi binti yako ewe ammati yangu? Ya maana ammu tumesema ni baba mdogo au ndugu yake baba wa kiume, awe mdogo au mkubwa. Lakini ammatu ni ndugu yake baba wa kike, awe mdogo au mkubwa. Kwa hiyo aina bintuka ya ammi, yupo wapi binti yako ewe baba yangu mdogo, ewe ammi yangu? Allahumma inni as'aluka min fadli. Aina bintuki ya ammati, yupo wapi binti yako ewe shangazi yangu? Alaka akhun ya Hamidu, je unaye kaka ewe Hamid, ewe Hamid? Alaki akhun ya Suadu, je unaye kaka ewe Suad? Alaki akhun ya Suad, unaye kaka ewe Suad? Kinachozingatiwa hapa ni yule ambaye unayemwambia ni mwanamke au ni mwanamume. Madha indaka ya akhi, una nini ewe kaka yangu?
Madha indaki ya ukhti, una nini ewe dada yangu. Madha indaka ya akhi, madha indaka ya ukhti. Allahumma inni as'aluka min fadli. Hii ni dhikri iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati jogoo akiwika, sauti ya jogoo inapotoka hairuhusiwi mtu kukata ukelele wake, bali kinachotakiwa yeye anatakiwa asome dhikri au aombe dua kumwambia Allah jalla wa ala, Allahumma inni as'aluka min fadli, ewe Allah, hakika mimi ninaziomba fadhila zako, kwa sababu jogoo hawiki au kwa maana hatoi ukelele wake isipokuwa amewaona malaikatul kiram, malaikatul kiram. Kwa hiyo tunafanya takriri na kurudia rudia dhikri hii na dua hii. Hii ni tambihi tu imeingia kati kwa kati, ndio maana bwana kariri haya maneno, Allahumma inni as'aluka min fadlihi, ewe Allah mimi nakuomba fadhila za ukelele wa huyu jogoo. Allahumma inni as'aluka min fadlihi. Assalamu alayka ya abi, assalamu alayka ya abi, assalamu alayki ya ummi. Zoezi namba 3. At-tamrinu thalithu, annithi al-fa'ila fi kulli min al-jumal al-atiya. Mfanye fa'il kuwa ni mwanamke, kwa maana mtendaji aliyetenda lile tendo kama limeshapita au kama ndio sasa linafanywa au kama itafanywa baadaye, lakini awe ni mwanamke. Annithi al-fa'ila, mfanye mtendaji kuwa ni mwanamke. Annithi al-fa'ila, annithi alfa'ila, mfanye mwanamke alfa'ila, mtendaji, fi kulli min aljumla alatiya, katika kila moja katika sentensi zifuatazo. Aliyefanya tendo mfanye kuwa ni mtendaji. Alfa'il maana yake ni mtendaji, mtenda, aliyefanya tendo. Anith maana yake mjalie kuwa ni mwanamke aliyefanya tendo. Mithalu, mfano, kharaja Muhammadun min albayt, ametoka Muhammad kutoka nyumbani. Nani Muhammad hapa ni fa'il, ndio aliyefanya tendo la kutoka. Kharaja, na fa'il anakuwa na dhamma, anakuwa marfu'un, anarufaishwa kwa irabu ya dhamma mwishoni, sio kharaja Muhammadin au kharaja Muhammadan, sawa sawa ni kharaja Muhammadun. Kwa hiyo atakuwa Muhammad ndio fa'il, na kharaja ni fi'lun, kitendo madhin kilichopita, mabniyun ala al-fathi, kimejengwa kwa fatha, kimejengwa juu ya fatha. Kwa hiyo kama mtendaji wa kutoka atakuwa ni mwanamke aliyefanya tendo la kutoka, utaweka taa pale kwenye kharaja, utaweka kharajat. Kama qala Muhammadun, amesema Muhammad. Kama ni mwanamke unasema qalat Zainabu, qalat Zainabu. Kharajat Aminatu min albayt, ametoka Amina kutoka nyumbani. Dhahaba almudarrisu ila alfasli, utasema dhahabat almudarrisatu ila alfasli. Dhahaba almudarrisu ila alfasli, dhahabat almudarrisatu ila alfasli. Dhahaba abi ila almustashfa, utasema dhahabat ummi ila almustashfa. Dhahaba abi ila almustashfa, dhahabat ummi ila almustashfa. Jalasa at-talibu fi alfasli, jalasat at-talibatu fi alfasli. Jalasa at-talibu fi alfasli, jalasat at-talibatu fi alfasli. Kharaja akhi min albayti, utasema kharajat ukhti min albayti. Kharaja akhi min albayti, kharajat ukhti min albayti. Zoezi namba 4 au mazingatio ya zoezi namba 4. Taamal ma yali, jalasat at-talibatu, jalasat at-talibatu. Haya ni yale ambayo tumeyazungumza kwamba katika upande wa mwongozo wa mwalimu au katika upande wa malengo ya somo hili. Katika malengo makubwa kabisa tuliangalia tukaona kwamba namna gani sample ya kuweza kuitia taa alama ya kike inayoingia kwenye kitendo cha madhi. Kitendo cha madhi kinachofanywa na mwanamke, tamko lake linakuwa na taa mwisho, na ile taa inakuwa ni maftuha. Allahumma inni as'aluka min fadli. Taa inakuwa ni maftuha kwa maana inakuwa imefunguliwa, alafu inakuwa na sukuni. Lakini wakati mwingine inawezekana sukuni isiwepo, endapo mbele kuna al, ikija al taa itakuwa na kasra. Ndio mifano hapo iliyotolewa katika zoezi la namba 4, kama vile ni mazingatio. Allahumma inni as'aluka min fadli. Ta'ammal ma yali, jalasat at-talibatu, jalasat at-talibatu. اقرأ الجمل الآتية، soma sentensi zifuatazo. Man alfata alladhi kharaja min baitika alana huwa ibn ammi. Mahalu shahid katika ismu mausul, alladhi kadhalika na allati. Man alladhi kharaja min baitika alana huwa ibn ammi, ni nani kijana ambaye ametoka kutoka kwa nyumba yako hivi sasa? Yeye ni mtoto wa baba yangu mdogo au baba yangu mkubwa.
Ni mtoto wa ami yangu. Man alfatatu allati kharajat min baitika alana ya Muhammadu, ni nani msichana ambaye ametoka kutoka nyumbani kwako hivi sasa ewe Muhammad? Hiya bintu khalati, yeye ni binti wa mama yangu mdogo, ni binti wa ndugu yake mama wa kike. Liman miftahu alladhi ala almaktabi, ni ya nani funguo ambayo ipo juu ya maktab, ipo juu ya meza ya kuandikia, ipo juu ya deski. Huwa lilmudarris, hiyo funguo ni ya mwalimu. Liman saatu allati ala sariri, ni ya nani saa ambayo ipo juu ya kitanda? Hiya li zawji ukhti, hiyo ni ya mume wa dada yangu. Kwa hiyo haya ni mazoezi, ndani yake amepigia mstari maneno yafuatayo: alladhi, allati. Haya kayapigia mstari kwa sababu katika malengo ya darasa tumeyaona pia kwamba kuna ismu mausul. Alladhi ni ismu mausul lilmuannath, ni jina la kuungiwa la mwanamke, na alladhi ni ismu mausul lilmudhakkari, wallati ismu mausul lilmuannath. Alladhi, narudia tena, alladhi ismu mausulun lilmudhakkari na allati ismu mausulun lilmuannathi. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa mwangalifu. Akmil aljumla alatiyata, kamilisha sentensi zifuatazo. Akmil aljumla alatiyata, kamilisha sentensi zifuatazo. Biwad'i ismin mausulin, kwa kuweka jina la kuungiwa, munasibin, lenye kuwiana, lenye kunasibiana, lenye kuwafikiana. Alladhi, allati fil faraghi, alladhi na allati katika sehemu zilizokuwa wazi. Utaweka alladhi na utaweka allati kutokana na sentensi inavyozungumza na ile sehemu iliyokuwa faragha. Kwa mfano hapa alkitab, alafu na sehemu ya wazi, alafu ala almaktabi lilmudarris. Kwa hiyo utasema alkitabu alladhi, kwa sababu alkitabu ni mudhakkar, utasema alkitabu alladhi ala almaktabi lilmudarris, kitabu ambacho kipo juu ya dawati ni cha mwalimu. Na alqalam hivyo kadhalika, utasema alqalamu alladhi fi haqibati maksur, kalamu ambayo ipo katika begi yangu au bagi yangu au mkoba wangu yenye kuvunjwa. As-sayaratu utasema allati, as-sayaratu allati kharajat min almustashfa alana litabib aljadidi, gari ambalo limetoka kutoka hospitalini hivi sasa ni ya daktari mkubwa, ni daktari mpya, litabibi aljadid, daktari mpya. Alkalbu alladhi fi alhadiqati maridun, mbwa ambaye ipo bustanini, ipo katika bustani ni mgonjwa. Alfata alladhi kharaja min almasjid alana ibn almuadhdhin, kijana mvulana ambaye ametoka kutoka msikitini hivi sasa ni mtoto wa kiume wa muadhini. Tilka albattatu, utasema allati, tilka albattatu allati tahta alshajarati libinti alfallahi, yule bata ambaye yupo chini ya mti ni wa binti wa mkulima. Albaitu aljadidu alladhi fi dhalika ash-shari'i lilwaziri, nyumba mpya ambayo ipo katika mtaa ule ni ya waziri. Ad-darsu alladhi ba'da hadha ad-darsi sahlun jidda, somo ambalo baada ya somo hili ni nyepesi sana. Manil fatatu allati jalasat amama almudarrisa, ni nani msichana ambaye amekaa mbele ya mwalimu wa kike? Hiya talibatun min Malaysia, yeye ni mwanafunzi wa kike kutoka Malaysia. Atilka alhaqibatu allati tahta almaktabi laka ya Khalidu, je, ule mkoba, lile begi ambalo lipo chini ya maktab, lipo chini ya dawati ni lako e Khalid? La, hapana. Hiya lisadiqi Muhammadin, hilo ni la rafiki yangu, hilo ni la rafiki yangu Muhammad. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Al-ammu, kuwa makini, zingatia vizuri baina ya maneno haya tofauti yake, sije ukachanganya. Al-ammu akhul abi, ni ndugu wa baba, ndugu wa kiume wa baba. Al-ammu ni ndugu wa kiume wa baba, kwa maana ni kaka, ni mdogo wake baba mzazi au ni kaka yake baba mzazi. Ni mdogo wake baba wa kiume, baba mzazi mdogo wake wa kiume anaitwa al-ammu, au baba mzazi kaka yake anaitwa al-ammu. Kadhalika al-ammatu ni shangazi, ukhtul abi ni dada wa baba, ni dada wa baba, awe mdogo wake baba wa kike au awe mdogo wake baba, awe ndugu yake baba au kaka yake, awe mdogo wake baba wa kike au awe dada yake baba ambaye amemzidi baba kiumri. Jina ndio hilo, ataitwa al-amma, shangazi.
Al-ammu na al-amma wote ni ndugu wa baba kwa upande wake yeye. Al-khalu mjomba. Akhul ummi kaka wa mama, awe mdogo wake mama au awe mkubwa wake mama, lakini wa kiume. Al-khalatu ni mama mdogo, kwa maana ukhtul ummi ni dada wa mama. Alfallahu mkulima. Mustashfa alwilada, mustashfa alwilada kwa maana ya kwamba hospitali ya kuzalisha wakina mama. Kwa hiyo alkhalatu ni mama mdogo au mama mkubwa, anaitwa ukhtul ummi, ni dada wa mama, awe mdogo wake awe mkubwa wake. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.